Mwaka 2016 alimaliza astashahada yake katika masuala ya uandishi wa habari na hivyo kuwa huru kutafuta ajira ambayo ingemwezesha kujikimu katika maisha yake. Kama ujuavyo, kuzimiliki rupia unahitaji kuwa na nyenzo au mtego wa kuzitega. Huenda ikawa kupitia ajira au biashara. Kijana Brighton Antipas alipata nafasi ya kufanya mazoezi ya vitendo kwa kile alichokisomea ili kama nyota ya jaa ikimng'aria, pengine apate ajira. Wanenaji walinena kwamba penye wengi kuna mengi, yawe mazuri au mabaya, ili mradi tu ni mengi yaliyotengenezwa na watu. Katika kipindi cha miezi 6 ya awali, Brighton, kijana mtanashati asiye na mawaa, alifanya kazi ya kuhariri magazeti pamoja na kuandika habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa. Kina cha maarifa yake ni mawanda ya bahari. Alifanya kazi sana na ubunifu usiomithilishwa mpaka mkuu wa ofisi ile akampatia mkataba wa mwaka mmoja, ambapo alikuwa anapata kipato chake kidogo walau cha kumfanya jikimu kimaisha. Rafiki yake ambaye alimpokea katika ofisi ile tangu siku ya kwanza na kumfundisha baadhi ya mbinu za kufanya kazi kwa ufanisi, alifurahia kila hatua ya mafanikio yake ambayo Brighton alikuwa akipiga kila leo. Wanasema ukitaka kumudu utotoro wa giza, jenga urafiki na koroboi. Hata uwe mkulima mzuri vipi, katu katu huwezi kung'amua kilichojificha chini ya ardhi bila kukichimbua. Wenye fikra pana zaidi wakatuhusia kwamba huwezi kumwona chatu aliyelala kwenye majani yaliyokuzidi urefu. Hivi unafahamu kwamba siku hizi James analalamika kwamba wewe huna nidhamu? Kwa vile yuko karibu na bosi, anamweleza kwamba wewe unataka kuchukua cheo chake, ndio maana kila siku unakesha ofisini. Hii ni taarifa iliyomfanya Brighton atwete mithili ya mbwa asiye na lishe, huku kinywa chake kikikosa ushirikiano, ulimi chini, meno juu. La, mbona James ameyasema haya wakati anafahamu kabisa kwamba anapambania maisha yangu? Nyumbani kwetu sisi ni maskini sana, uzuri anajua mpaka wazazi wangu. Anathubutuje kuzungumza maneno kama haya? Hili ndilo lililokuwa jibu la Brighton kwa huyu msamaria mwema aliyemletea taarifa hiyo. Moyo sio kontena, hata useme mzigo mzito unaweza kuhimiliwa, ile hali ni wanyama. Kwa hamaki kubwa, ilibidi Brighton amfate James Liwale kwa upole na unyenyekevu. Ndugu yangu, mbona haya niliyoyasikia yanastaajabisha? Hivi kweli wewe ni wa kuyasema hayo? Kama ujuavyo, mbwa mwitu hafugiki, lake ni pori. Alojawa na husda, moyowe hauna tamu bali ni chungu. Swali hilo lilizidisha uhasama, kwani James aliondoka kichwa chini mikono nyuma kukiri uhaini wake. Kazi iliendelea. Brighton hakukata tamaa, kwani hali ya nyumbani kwao anaijua mwenyewe. Unafahamu kwamba hakuna mwindaji anayetaka kulipoteza windo lake? Baada ya mwaka mmoja kuisha, Brighton hakupewa mkataba mwingine. Alishukuriwa kwa ukarimu wake na kuruhusiwa kufungasha virago vyake vyote na kuondoka katika ofisi ile. Baada ya miaka miwili tu, kampuni ambayo Brighton alianzia maisha baada tu ya kumaliza chuo ilifilisika na baadaye wafanyakazi wote kutawanyika kujitafutia maisha sehemu nyingine. Siku zote fahamu kwamba kilichopangwa kukupata hakitakukosa na kilichopangwa kukukosa hakitakupata. Kipindi chote Brighton alikuwa na ndoto ya kujiajiri mwenyewe. Hivyo baada ya kuondolewa kazini, alikusanya mtaji wake na kwenda kuanzisha kampuni yake ya kuchapisha vitabu. Maisha yakiamua kukuadabisha,